Samia Cup na leo anacheza Crown FC dhidi ya Abigail Chams FC na tuko na mrembo kutoka Crown. Huyu ni marketing officer huyu. Mambo?
Poa.
Mmeshinda tena.
Wow.
Unajua hata ni goli la ngapi?
La pili, la pili.
Okay.
Wow.
Okay. Wanakutambua kama nani?
Ofisini. Kama marketing officer.
Ah, jina.
Jina Maya.
Maya. Wallahi, wallahi, you see Maya, wallahi. Maya, umependeza bana na jezi yako.
Asante.
Hizi jezi mnapewa bure kule ofisini?
Haya haya.
Ah, nzuri sana bana.
Asante.
Huku mpira huwa unakuja kila siku au timu yako ikiwa inacheza tu? Maana nakuona mara chache chache Maya.
Nakuja kila siku.
Maya, Maya. Au kwa vile unakuwa umevaa vijola.
Kweli. Oh yeah, maybe. Lakini nakuja kila siku.
Umependeza sana.
Asante.
Umependeza kwa ajili ya timu yako. Kwa ajili ya timu tu.
Kwa ajili ya timu, kwa ajili yangu mimi mwenyewe binafsi.
Oh yeah? Okay. Hivi tungeweka netball ungecheza kweli Maya?
Yeah, nacheza netball, yeah.
Nafasi gani?
Nafasi zote.
Ah, no. Maya hujui hata WD hujui.
No, nacheza kweli. Nacheza netball kweli.
CD hujui.
Ah, hamna CD bwana.
So kungekuwa na basket maybe au
Yeah, nacheza basket, nacheza netball.
Nimeona umevaa jezi yako imeandikwa Mrs. Manara. What is that? Nimeuliza ujue colleague wako ananiambia hatufahamu, muulize mwenyewe. Hatufahamu chochote.
Mimi mwenyewe sifahamu.
Ah, we tujuze we bwana.
Mimi mwenyewe sifahamu.
Afu ujue nilipomwona Manara kwenye hizi mechi mechi hapa nikasema Maya wait.
Ah.
Maya wait. Hiyo imetoka wapi hiyo?
Hivi tena hiyo.
Hiyo Mrs. Manara.
Jamani. Ah, tuongelee Samia Cup.
Hey, okay, let's talk about Samia Cup.
Tuongelee Samia.
Kipi unapenda kwenye timu yenu?
Napenda wachezaji wana perform vizuri. Ndio.
Kitu gani mchezaji gani anakufurahisha kwenye timu yenu?
Sio.
Usimtaje kwa jina, nitajie kwenye position.
CEO wetu.
Ah, Alikiba. Anakufurahisha anakufurahisha na nini?
Yeah. Anafurahisha kwa sababu si anacheza pia.
Anacheza position gani?
Ila position kwa kweli yeah, I don't know.
Hauzijui. Maskini wewe unashangilia ukiona goli tu.
Sita ngapi sijui nini beki, I don't know.
Eh. Haujui sijui defender, sijui nini.
Najua sasa sijui namba ngapi ngapi ngapi.
Ah, ilo kwa hiyo kule umemwona anacheza nafasi gani? Usitaje namba. Yeye anachezaga tu.
Na anachezaga mimi sijui.
Anaingiaga uwanjani. Oh, eh?
Sijafuatilia lakini I know
Alikiba yupo leo kule ndani.
yupo.
Umemwona? Hata hujaona namba.
Atacheza, anacheza kipindi cha pili ndo anacheza.
Haujaona namba.
Kweli.
Ulikuwa na kocha kupanga wachezaji.
Ah, sinaona pale yupo pale.
Kama amekaa bench tu acheze.
Anacheza mpaka jezi ipo.
Oh. Oh.
Namba 6.
Maya, wewe wa mchongo sana.
Kweli anacheza.
Timu yako kwa mfano ikitolewa hauji tena?
Nakuja, kwa nini sija? Na enjoy mipira. Na enjoy no, timu yetu.
Apart from hiyo timu yenu, timu gani nyingine ambayo unashangilia?
No, nakuja. Ah, fine. Fine.
Girl, I'm trying to say we are the same but we are not. Sema fine wana mpira mzuri.
Ah, kwa nini? Yeah, fine wanacheza vizuri sana. Sana sana sana.
Sasa mpira wenyewe hujui, ila uliniambia wacheza vizuri au umesikia stories za watu?
Ah, no, nakuja nahudhuria kila siku. Kwa hiyo nimeshaona wanavyocheza,
Huenda wakicheza unasikia wanaume wanasema, "Ah, mashikaji wanacheza," basi na wewe ndio unaniambia.
Hamna bana, nipo naangalia kila siku.
Ah, nitajie timu ambazo zinajiweza kwenye Samia Cup.
Zinajiweza. Kuna Fine, kuna Vunja Bei, kuna Woiso.
Eh, voice.
Woiso ya. Nadhani sofa ni hizo zaidi.
Ah, kwa upande wako.
Zaidi na Clouds maybe.
Kwa upande wako.
Yeah.
Ah, safi. Kumbe unazitazama.
Oh.
Ah, sasa unani interview Maya. Mambo gani tena haya Maya? Sema.
Unataka kusikia umesema ma hujui bana.
Ah, hapana. Ah, nimesema tu kwamba kwa upande wako ni nzuri.
Yeah, nadhani hizo.
Eh, maana timu ziko nyingi, Straight Up Vibe, Kombolela, sijui Pateni, Magic Builders.
Yeah.
Ah, Pateni hana timu nini? Mbona umeguna? Ameshinda juzi. Jana.
Naenda. Sorry but lakini bado
Timu umeikataa.
mimi nimeikataa.
Oh, yeah.
Lakini still bado mechi zinaendelea, kwa hiyo hope, yeah.
Tumpe muda. Anaweza akafuzu labda.
Yeah, kweli anaweza.
Au nikikupeleka kuchambua mpira utaweza? Sema mama, geuka nyuma kidogo tu. Nywele yako kwa hapa. Nataka nione timu hii hapa. Sasa si ugeuke nione jezi. Kwa nini hutaki? Sasa isha kuchukua muda ule nimeona hapo naweka tu cuts zile. Sasa kwa nini umeandika Mrs. Manara?
Tuongelee mechi.
Ah, unazua taharuki Maya.
Taharuki nani tena anazua tena?
Sisi hapa tunaanza jamani mheshimiwa.
Wewe ndo unazua. Wewe unazua. Mimi sipo.
Sasa kwa nini umeandika hivyo?
Tuongelee mechi.
Mechi tushaongelea Maya.
No comment. No comment.
Ushaingia kwenye kituo cha no comment, hicho ni kibaya sana Maya.
No comment. Tuongelee mechi.
Basi sema hii jezi imekukaa Maya. Mbaya. Maya mgeuke nione.
Geuki.
Mambo hayo. Kaandika Mrs. Manara. Maya, haya mambo ya social media utayaweza kweli?
Mambo gani tena jamani?
Haya watu wakianza Mrs. Manara, wakianza kuangalia jinsi ulivyo vitu fulani, mashallah. No comment.
No comment. Tuongelee mpira.
Say something. Say something bana.
Tuongelee mpira.
Sasa si ndio mpira wenyewe tunazungumzia. Hii si ni jezi.
So ongelee, wewe unaongelea jezi, mimi naongelea mpira.
Hasa jezi ni part of mpira.
Haipo, haipo, haipo.
Sasa lakini ulikuwa unajua kwamba ukivaa hiyo jezi utazua taharuki.
Mimi sijazua taharuki, wewe ndo unasema. Sijazua.
Kwani mumeo ndo ana ubini wake na yeye ni sawa sana na Manara?
Nani tena? Nani tena? Nani, nani, nani?
Sasa Mrs. si ni manake kuna Mr.
Nani, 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 nani? Tuongelee mpira. No comment.
Halo, mama ubaya mama.
Kweli no comment.
Bosi wako anajua umevaa jezi imeandikwa Mrs.
Anajua?
Manara?
Anajua?
Anajua vizuri? Kweli?
Anajua.
Hajakuuliza?
Umuulize, anajua.
Hamna mtu ameuliza kuhusiana na jezi?
Hamna aliyeuliza.
Nimeuliza colleagues wako huko wananiambia si wenyewe tunashangaa kama unavyoshangaa tunakutuma nenda kamuulize. Wallahi wallahi.
Ah, we muongo.
Kweli? Si hapo ulikuwa nao mnashangilia hapa?
Kwa kwambia sasa shangaa.
Maya kama unanichota Maya. Sasa si uniambie ukweli.
Ndio kweli sasa tuongelee mechi.
Sema Maya. Kwa hiyo ukaona Maya haikai hapo nyuma. Maya eyes.
Inakaa.
Kwa nini sasa umeamua uweke Mrs.
Sasa kwenye ugawaji wa jezi ndo nikapewa hii.
Manara? Wao ndo wame print. Wewe umepewa tu.
Mimi nimepewa tu.
Wao, Si mna submit majina ndo wanawaletea jezi.
Wewe.
Lazima upime jezi yako wewe unavaa size gani ndo unaletewa. Maya usizue taharuki Maya.
Mimi sijazua, wewe ndo unazua.
Wewe ndo unanizulisha. Kwa nini unielezei?
Mimi sijazua, wewe ndo unazua.
Sasa ukituambia Mrs. Manara afu sisi Manara tunayemfahamu hasa hasa ni mmoja. Achana na baba yetu Sunday Manara, sisi tunamfahamu Haji Manara.
No comment.
Lakini ushakutana na mheshimiwa
Comment. Mheshimiwa yupi?
Haji Manara.
Nishakutana naye.
Mna ukaribu pengine?
Hamna ukaribu. Sina muona tu kama unavyomuona na mimi ninavyomuona kwenye mechi.
Lakini mnafahamu. Au ana kama akija hapa huwa mnakutana?
Hatukutani, mimi
Ameona kama umevaa jezi imeandikwa hivyo?
sijaona, sijui kama ameona.
No, anaweza siwe yeye, lakini akiona na yeye lazima itachukua attention yake like okay, Mrs.
Kweli?
Manara, yeah. Ni sawa sana wewe ukute mtu wewe ndio unayazua, wewe ndio unayazua ulovaa.
Wewe unayazua.
Maana ni sawa sana wewe ukute mtu ameandika jezi yake nyuma boyfriend wa Maya.
Maya, ameandika Maya. Ah, bwana. Kwa hiyo no comment, siongelee.
Anyways, niambie nini ambacho una determine kwenye haya mashindano ya Samia Cup?
I think naona ushindi, naona watu wanafanya vizuri, kwa hiyo I hope kila kitu kita work out.
Wewe unaangalia tamthilia?
Tufike tamthilia, yeah.
Jua Kali unaangalia? Zailisa unamfahamu?
Namfahamu.
Uigizaji wake vipi unauonaje?
Mzuri sana.
Oh yeah? So ni kama binti ambaye unamtazama kwenye upande huo kwamba ana inspire watu. Wewe unaigiza pia Maya?
Yeah. No, sijui.
I bet you can do that. I bet you can do that.
Yeah, I can natamani sana nipate hiyo chance. Yeah.
Na Lamata mtu wangu wa karibu kabisa.
Lamata jamani. Natamani niigize jamani. Naomba hiyo chance. I know I can.
Hivi
Naweza.
ukipewa hiyo nafasi unaigiza kama nani?
Any scene mimi naweza.
Unaweza kuigiza kama kichaa?
Naweza.
Umeparalyze?
Yaani hata niwe hivi. Naweza.
Upindisha mdomo vile.
Yaani naweza.
Unamfahamu Idrisa Mohamed?
No.
Ile sini yake aloigiza.
Naweza, yani mimi naweza.
Pindisha hapo tuone. Inaweza kaa interview.
Msinichukue clip mwenyewe. Naweza tu yes.
Kwa namna hiyo unaweza ukapewa nafasi wallahi tena.
Yeah. Naweza kweli Lamata, please, yani nimeshakuwa namtafutia nimemDM.
Kumbe
Lakini ndio hivyo, yani.
ongea naye vizuri kwa adabu kwa sababu Lamata huwa anatazama sana hizi interview.
Yeah, Lamata, yani nakuomba mama yangu. I'm ready to act na kipaji. Yani sio kwamba naongea tu, I can.
Sema drama umezianza mapema Maya.
Mimi sasa
Hiyo jezi yako imejaa. It is full of dramas.
wewe ndo unayazua.
Ayo.
Yaani wewe ndo unayazua. Mimi sipo.
Wewe ndo uliazua ulivyokuja tu na hii jezi.
Mimi sijazua jamaa, mbona tunaongea?
Unajua umeshatuchanganya ni hapa watu wanakuangalia tu wewe wanaona content tu.
Mimi naangalia mpira. Ah, ona huyu.
Bosi, unaona mimi nitakuacha utaenda hivi? Hawa wote unaona watakufuata.
Watu wanang'aa.
Kamera zote zitageukia kwa kwanza nataka nikwambia ushakuchukua. Utajikuta tu mtandaoni. Kwa hiyo don't be surprised. Kitu cha mwisho.
Wewe unayazua, mimi simo.
Ah, wewe ndio unayazua. Kitu cha mwisho mashabiki zenu kama Crown, kama waandaaji wa Samia Cup.
Cha kuambia. Kwa mashabiki waendelee kufuatilia kwenye TV zetu, kwenye radio na pia wahudhurie hapa Samia Cup, waendelee kutazama, waendelee kutusupport sisi Crown kama Crown. Kwa hiyo waje for enjoy. Yeah. Wacheze mpira, washangilie. Yeah.
Leo timu yako inatoa ngapi ngapi?
Natamani ifikishe hata 6.
Hayo yanamweza Pateni. Hawa. Pateni mzuri ndugu yangu Maya, utanikosanisha na ndugu zangu bye.
Unaona? Okay, Maya.